Tafadhalini, kuna watu wanatembea usiku ambao ni agents wa wale wanataka kura ziharibike hapa. Wanaambia watu weka tick kwa yule candidate unataka, na hapa chini uweke, uniwekee wrong mahali pengine hapa chini. Na niwaambie ya kwamba tafadhali, ukipata hicho cheti cha kupiga kura ujue unapaswa kutick once, don't mark twice. Ati useme huyu simtaki, uweke wrong na huyu mwingine unapenda uweke tick, hiyo kura imeharibika. So tafadhalini watu wetu, make sure you mark once. You mark once. Whether it is wrong, ukimark hiyo, that is enough. Whether it is a tick, ensure kwa kura moja umeweka alama moja. You mark once. Hao wengine wanatembea wakipeana unga, story mingi, hiyo ni uvumi wanaeneza kwa sababu wanajua wamepoteza. Na nimwambie waziri wa leba, ukikuja huku mtituni, wewe ni serikali. Sasa Wiper haiko kwa serikali. Wewe unakuja kulilia kwa wananchi, unataka kusema ati tunanunua vipande, tunanunua sijui nini, tunafanya nini. Wewe kama serikali unafanya nini? Hiyo vitu peleka kwa IEBC, hiyo vitu peleka polisi. Wewe ni waziri, you are a government. What are you telling us? Because we know in the past 2 weeks, that is what chap chap g chap chap thing, the Wooders of this world, that is what they have been doing, sensing the defeat. So wacha kuleta vitu ambazo hazifai hapa na vitu ambazo sisi hatufanyi hapa. Tunaomba watu wetu waende wiki ijayo on Thursday, waende wapige kura. Story mingi waachane nazo. Hizi za kusema ati unapiga hii, unafanya hii, unafanya hiyo, hakuna. Nataka niambie watu wetu hivyo, na niwaambie tafadhalini, tutoke kwa wingi twende tupige kura. Hii kura ni ya muungano wa jamii hii ya upande huu wa Lower Eastern. Hii kura si vile mtu anatudanganya. Mutua akishinda, Ruto ameshinda. Kisoi, Anthony Kisoi akishinda, Kalonzo ameshinda. Na tunajua hiyo itakuwa over 90% vile naona mambo ni mazuri. Wakati huu naomba watu wetu wakule sana. Unga inaletwa mingi, tukule kwa wingi, lakini that day we must vote the dignity leadership of this country, and that is Anthony Kisoi Munyao. Kwa hivyo hakuna mtu ananunua IDs, hakuna mtu ananunua nini kutoka kwa raia. Ni kuomba tu, we are interacting because sisi tuko hapa kwa mashinani, tuko na nani, mtu ni kuona vile tu anaona atashindwa na anaona maybe atafukuzwa na Ruto kwa sababu atamuuliza, wewe nilikupatia mamilioni mingi ukaenda Mumbuni, na kwa sababu ulienda na Mutuse, mtu anajulikana ni mwizi ya dunia. Sasa vile hawatapeleka ushindi, ndio wameanza kulia, ndio waseme hey, tulinunua, tulinunuliwa vipande nini, ili hali we know that is what they have been doing in the past 2 weeks.